Sana mzee wangu katika kipindi hiki.
Asante sana, nashukuru sana kwa kufuata kipindi hichi hapa. Nimeshukuru sana kwa kupata nafasi hapa nilionayo kwa muda wa leo. Kwa kweli mimi sijawa na muda mrefu sana hapa Boise.
Okay.
Mimi bado mgeni, najua kwamba nina miezi kama 7 hivi.
Oh, miezi 7. Kwanza hebu waambie watu wewe unaitwa nani mzee wangu?
Mimi kwa jina naitwa kwa Justin Munyaka.
Justin Munyaka.
Yaani Justin Munyaka.
Okay, Justin Munyaka.
Ya. Kwa kweli nilipofika hapa Boise,
Ulitokea wapi ulipokuja miezi 7 iliyopita?
okay, kwa miezi 7 iliyopita nilitokea Tanzania, kambi ya Nyarugusu.
Oh, Tanzania. Oh, kama Nyarugusu. Ulikuwa unaishi village gani mzee wangu?
Nilikuwa naishi village ya BE. Baada ya kutoka mu BE nikaelekea nikahamia C3.
Mimi nilikuwa naishi K1.
Ulikuwa unaishi KE? Asante sana, nashukuru sana, inapendeza sana.
So baada ya kutoka B1 ukaenda kuishi B3?
Baada ya kutoka BE nikaishi C3.
Oh, C3.
C3 pale niliishi miaka 5.
Miaka 5 pale C3.
Haya, ndo nilimaliza programu zangu zote za kuja USA. Yeah.
Naam.
Okay. Nilivyokaa pale C3 miezi wakati ndo wa miaka 5 ndo nilikuwa nafuatilia mpangilio wote mzunguko wote huo wa kuja USA.
Okay. Naam.
Kwa kweli nikafanikiwa mpaka sasa hivi niko hapa Boise.
Okay. Boys unaionaje?
Aise, kwa kweli nilipofika Boise nilifurahia sana. Yani nilifurahia sana. Jinsi Boise ilivyo, kwa kweli nilikuta kwamba kuna amani nzuri sana.
Okay.
Kwa sababu kuna state zingine tunasikia kwamba kuna matatizo ya kibinafsi. Hauwezi ukatembea kwa barabara kwa mwendo kasi, au unaweza ukatembea kwa mwendo kasi sana, unakuta ule utaratibu kabisa wa state hauko sawa. Yani Boise nilifurahia sana. Na watu niliokuta Boise walinipokea kwa amani na kwa shangwe sana.
Okay.
Yani kwa sababu hata sikufanya muda mrefu sana nikapata marafiki zaidi.
Yes.
Yeah, nilipata marafiki na mpaka muda huu nilionao nimejisikia kwamba niko mwenyeji.
Okay. Okay, kwenye mapari kama hivi tunapokuwa tunafika kama hivi tunakutana watu wengi sana. Hii inakuwa nakupatia akili gani? Inakupatia furaha gani? Unakuwa unajisikiaje watu wanapokutana wengi kama hivi kwenye mapari?
Okay, kwenye mapari kama hii, yani mimi nakuwa najisikia faraja sana. Kwa sababu mapari kama hii kwangu mimi, kama mimi ni fundi sasa hivi. Mimi
Fundi unafanya nini?
ni tayari.
Oh, tayari, okay.
Yeah. Na mapari kama hii yananipatia clientele sana.
Oh, okay.
Yani mimi hata bibi harusi pale mimi ndio nimempendezesha pale.
So umeshona kuanzia juu mpaka chini.
Hamna tatizo kabisa. Yani vitu kama hivyo vinakuwa vinanipa furaha kubwa.
Yes.
Kwa sababu wa binti, wakina mama, vijana wote wanakuwa wanajaa pale kwenye ofisi kwa ajili ya kupendeza kati pale kaya hii.
Okay. Kwa hiyo mzee wangu unataka kutuambia kwamba bwana kazi yako ya utayari waga na kuingizia kweli kamshiko.
Kwanza kazi yangu ya utayari, nilipofika hapa Boise nikaingia kwenye makampani ya wazungu. Nilivyoangalia nikaona kwamba haiwezi kaingia kwenye kampani yangu. Haiwezi kaingia.
Okay.
Nilienda kwenye kampani ya wazungu Kiuna kule kwenye nyama. Kule nilifanya muda wa miezi 3.
Kumbe nao pia uliwahi kukata nyama pale.
Kukata nyama pale. Nilifanya muda wa miezi 3 pale Tuna pale. Lakini nilipoangalia pale Tuna, kipato cha pale na kipato nachokiingiza nikaona akifikie.
Yes. Naam. Okay, kwa hiyo saizi unafanya kazi ya utayari full time.
Niko nafanya kazi ya utayari full time. Hivi nikitoka hapa moja kwa moja naenda kuingia ndani.
Wazee wenzako wamekuwa mara nyingi hawapendi sana kuja kwenye kamera kwa ajili ya kuwahoji mawili matatu kama hivi. Una lipi ambalo unaweza kuwaambia wazee wenzako?
Okay. Lipi la kuambia, unajua kwamba kila mtu ana tabia yake aliyoumbwa nayo. Sawa, kuna mtu ana tabia yake aliyoumbwa nayo. Kuna wengine wanaogopa kuonekana hizi sura katika vyombo vya habari na katika kwenye maruninga, wengine wako hivyo. Na kuna wengine wanaweza kama yani hataki sasa. Hataki kufanya yale mahojiano na kuongea kwa mtu, ulimi nao ni wa kuzaliwa nao. Wengine wako kama hivyo. Sasa ushauri wangu ambao naweza nikawapa kwenye vyombo kama hivi vinatuletea kwamba upanufu wa dunia na mtu kuonekana kwamba, kwa sababu hivi ninavyoongea hapa, anaonisikiliza anaweza kanitafuta kwa sababu kile kitu alikuwa anahangaika nacho, kwa sababu anajua kwamba yule bwana ana kitu fulani, kumbe ni mtaalamu fulani, atanitafuta kupitia nini, vitu kama hivyo. Moja kwa moja pale tunarahisisha mambo.
Mambo yes.
Yani ndio hivyo, naweza kawashauri kwamba Wazidi kuja na tuwahimizi zaidi, tutazidi kuwahimizi kuja kuongelea katika vitu kama hivyo.
Okay, tunashukuru sana mzee wangu kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa mahojiano ya leo, na lakini kuna siku moja nitakualika pale ofisini kwangu, uniingize pale kwenye ofisini kwangu tufanye mahojiano mawili matatu.
Tutafurahi sana endapo utatupatia huo mwaliko.
Asante sana, mimi nitakupa aliko hiyo hiyo.
Ya, wakumbushe tena watu kwamba jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Justin Munyaka. Nimetokea katika kambi ya Nyarugusu. Sasa hivi niko hapa Boise USA.
Okay, tunashukuru sana mzee wangu Justin Munyaka.
Haya, asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na karibu sana.
Okay.
Na wakina dada wote, wakina mama wote, karibu sana kwa ofisi yangu pale. Naishi karibu maeneo ya Everland.
Asante sana. Okay.
Ndio nipo naishi.
Sawa, tunashukuru sana.